Habari ya kwako?
Habari yako? Nzuri, habari zako?
Pole na majukumu.
Nashukuru Mungu sana.
Unakufahamu ama unafahamika kama nani?
Mimi ni mwenyekiti wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania, lakini hususan makao makuu yetu kupo hapa Mwenge, ndio tunafanyia kazi zetu.
Kumbe wewe ni wa taifa kabisa.
Hiki chama ni cha kitaifa hiki.
Mzee, watu wanalalamika pale machinga mbele kwamba mmewaletea karatasi ama maelekezo ya kuweza kuhama pale wale machinga pale mbele, na wao wamekuwa wamelalamika sana, na mpaka sisi ametufikia. Tumeona sasa tuje tupate pengine na ufafanuzi kutoka kwenu, kwa nini na kwa nini sasa,
Sawa kabisa. Kwanza hawa machinga kisheria hawapaswi kulalamika, kwa sababu wakati wao wanakuja ile eneo walikuta kuna machinga wamekaa wanafanya biashara katika maeneo mengine, lakini ile eneo lilikuwa lipo wazi. Kwa hiyo wao walifanya kama kuvamia tu baada ya stendi ile ya daladala kuhamishiwa huko. Kwa hiyo kisheria hawapaswi kulalamika, wanatakiwa waondoke tu. Alafu pili, ile eneo la kitalii. Watalii ni watu wasiyependa msongamano wa watu. Watalii ni watu wanaofuatiliwa na watu, saa nyingine wengine ni wabaya, kwa sababu tushawahi kukutana na matukio mengi sana hapa mabaya mabaya ambayo nisingependa nielezee hapa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hapa mahala hapataki wafanya biashara wa aina ile. Wanatakiwa kuwa na utulivu, ili wageni wakija wapate utulivu, wafanye choosing yao ya biashara, waondoke zao. Kwa hiyo kuondoka hawa jamaa hapa ni jambo lisilozuilika.
na hapo mbele sasa wanahitajika wafanyabiashara wa aina gani katika eneo hili?
Yaani kama nilivyotangulia kukwambia, ili eneo linatakiwa liwe wazi kabisa, yani kusiwe na chochote kinachofanyika, hata bodaboda hatakiwi kupaki. Ile eneo la kitalii. Wewe si unajua mambo ya utalii?
Naelewa
Sasa wazungu hawataki msongamano, kwa sababu unajua foreigner anapokuja mahala anataka afanye mambo yake kwa nafasi. Na ile eneo tu serikali yenyewe ina utaratibu wake inaosubiri kulifanya. Kama unavyoliona, kusema ukweli halipo kiusalama. Usalama ni mdogo sana. Na mimi nisingependa nikwambie matukio ambayo ya hatari yameshawahi kuwakuta wageni wetu. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa watu hawa hapo si salama kwa watalii. Kwa hiyo wao wanatakiwa lazima waondoke.
historia ya eneo hili ilianzaje na mpaka nyewe mkawepo hapa, na hao walianzaje kuingia eneo hili? Maanake sasa inaonekana kama tatizo kwa kipindi hiki.
Ni kweli hawa bwana wamekuja kutokana na ruksa ya Mheshimiwa Rais aliyepita awamu ya 5, kwa sababu yeye alishasema eneo lolote lile ukiona liko wazi, lakini ikawa hatuna nguvu nalo. Lakini sasa hivi kutokana na tamko la serikali kupitia mkuu wa mkoa, baadaye kupitia kwa Mheshimiwa Rais, sasa ni wakati umefika wao kuacha wazi ile eneo ili hizi shughuli ziweze kwenda vizuri na wageni wetu waweze kupata nafasi ya kufanya mambo yao kwa utaratibu.
Machinga sasa wanauliza wakitoka hapa wao wanaenda wapi? Ndio wanachoulizana.
Serikali imesema kwamba watu kwa vile tayari na wao wameshajiajiri kama ni kazi na wana familia zao, utumike utaratibu mzuri wa kuondoa, sio wa kusukumana. Ndio maana utaona hata sisi tumeshaandika barua, tumezipeleka katika maeneo mbalimbali kwa mkuu wa wilaya, afisa mtendaji huko, mpaka mkuu wa mkoa, tushapeleka nakala kutambulisha mahitaji yetu sisi kwenye ile eneo. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais watapatiwa maeneo ambayo yatakidhi haja zao.
Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi ina taarifa hii.
Alina taarifa kila eneo, yani tumepeleka mkurugenzi, mkoa, serikali ya mtaa, yani hatukukurupuka, yani tumetia utaratibu wa kisheria ili na kionekane kama tusije tukafanya vitu kinyume na Mheshimiwa Rais alivyoelekeza.
Nini wito wako kwa serikali pamoja na hao ndugu zetu machinga sasa hapa?
Mimi wito wangu kwa serikali, mipango miji inabidi iangaliwe sana, kwa sababu wafanyabiashara namna hiyo wakiachiwa, mji utakosa kuwa na hadhi ya jiji, utaonekana kama ni uchafu uchafu, kwa sababu ukiangalia vitu wanavyovitumia kufanyia kazi zao havina ubora wa kuleta muonekano katika jiji. Kwa hiyo ni vyema zaidi kabisa kama serikali ikipanga maeneo maalum kwa ajili ya watu wenye shughuli hizi kuliko kuwaachia wafanye wanavyotaka, itakuwa ni kuchafua mji. Hiyo ndio mawazo yangu.
Mzee, mimi nikushukuru sana.
Haya, asanteni sana.
Huyu ndio kiongozi ama mwenyekiti wa Umoja wa Wachonga Vinyago Tanzania. Ametoa ya kwake, mengine mengi. Na mimi naendelea bado kupa ule mlolongo wa ngazi kwa ngazi kuona mpaka wewe nitakupa muda wa wewe kufikiria, utaona nani yuko kwenye haki na nani analalamika bure, nani yuko sawa na nani hayuko sawa. Mimi naitwa Deus Magembe, endelea kuungana na mimi mpaka pale ambapo utapata mwisho wa makala hii. Asante.